Wow.
Anasema bahari ni nzuri, amependa sana. Cheki cheki watu wanavyoenjoy, wanaenjoy. Ni furaha kipekee kama mwana Mapendo kushiriki pamoja siku hii ya leo. Basi tuna enjoy, tunaruka Mafinga pamoja na Msewe, mambo wow. Safi sana. Kama tunaogelea, ngoja tuogelee. Tunaendelea kuangalia Msewe TV. Leo tuko hapa beach pamoja na vijana kutoka Msewe pamoja na Mafinga. Nipo na kaka hapa kutoka Mafinga. Kaka, unajisikiaje kuwa hapa siku hii ya leo?
Yaani kwa kweli najisikia furaha sana. Kwa majina ni Msemo Mwageni parokia Mafinga. Kwa maeneo haya sijawahi kufika kabisa, ila kwa matukio ambayo tumepitia leo kweli nimeenjoy sana. Asante sana.
Je, umebarikiwa kiasi gani kuwa hapa pamoja na vijana kutoka Msewe?
Baraka nyingi sana. Kwanza kabisa nimefurahi kwa sababu nimefika kwenye kanisa ambalo nilikuwa na hamu ya kufika miaka mingi sana, kanisa la Mtakatifu Joseph. Nimeenda pale nimepata baraka, na pia kwa hiki cha pili kufika ufukweni kupata hali nzuri ya hewa kama tunavyoona. Kwa hiyo ni baraka tosha kwangu kwa siku ya leo.
Asante kaka, amebarikiwa kiasi hiko. Twende tukaangalie wengine. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Malcolm Suka kutoka parokia Mafinga.
Unajisikiaje kuwa hapa siku hii ya leo?
Alo, najisikia furaha sana. Kwanza sehemu yenyewe sijawahi fika. Yaani nachokushukuru na kuna mazingira mengi yamenivutia sana sana sana.
Unawaambiaje ambao hawajafika, ambao wako Mafinga kutokana na furaha yako ulionayo siku hii ya leo?
Ambacho nawaambia, yani wanapoambiwa kwamba kuna shughuli ambayo inahusiana na vijana kama tamasha au kuna kongamano au kuna utalii wowote, yaani kitu chochote ambacho kinahusiana na vijana, wajitahidi kuwa wasikivu na waweze kufanyia kazi.
Asante sana kaka. Nyuma ya kamera ipo kaka Gideoni, mimi naitwa Ben Bureta. Tuendelee kuuliza mambo mbalimbali. Twende kaka. Naona. Hai mama. Hai mama. Timu kutoka Msewe wana vibe kweli kweli. Naomba Mungu. Kaka, mambo vipi? Unaitwa nani?
Ndio Victor Cosma Kawa.
Unajisikiaje leo kuwa eneo hili pamoja na vijana kutoka Mafinga na Msewe?
Najisikia vizuri sana maana tumetembea sehemu tofauti tofauti, tumejifunza mengi na pia tumeenjoy.
Ndio, umebarikiwa kiasi gani kwa ujio wa vijana hao wenzetu wageni?
Tumebadilishana mambo tofauti tofauti, uzoefu wao walikokuwa huko kwao na huku kwetu walikokuja, experience waliopitia toka wamekuja, wameishije, wanakaaje. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Unawaambia nini kipindi kijacho?
Wakaribie tena na wengine tunakaribisha pia.
Asante sana, asante sana. Tunamuona kaka kiongozi kutoka Mafinga. Hebu tumsogezee kamera tuweze kumsikia ana mangapi ya kuzungumza kuhusiana na safari hii takatifu na ya kipekee. Tunakusogezea kamera moja kwa moja. Msewe kamera. Tuko na kaka Gideoni hapa nyuma ya kamera. Unajisikiaje kuwa hapa siku hii ya leo?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha vijana kutoka parokia ya Mafinga kuweza kufurahia mandhari ya upepo wa bahari ya Hindi. Wapo ambao tayari walishafika, lakini wengine ndo mara yao ya kwanza, basi watapata fursa nzuri ya kujifunza pia na kwenda kuwasimulia nyumbani makatekista, halmashauri ya walei na wale vijana ambao mpaka sasa wanajilaumu kwa nini wamechezea fursa ambayo ilikuwepo.
Ndiyo. Wewe kama kiongozi, toka mmeanza mchakato wa kuandaa safari hii mpaka kufikia hapa, je, ni changamoto gani kubwa zaidi uliweza kukutana nazo mpaka mmeweza kufika katika parokia Mtakatifu Paulo Msewe?
Changamoto ni kwamba usawa wa uchumi ambao umekuwa ni changamoto hususan kwa upande wa vijana, kwa sababu mpaka kutimia kwa safari yetu tutakiwa tufike vijana 41, lakini kuna baadhi wameweza kukwama, na tumejaribu kufanya kuwasaidia kwa namna moja au nyingine, lakini bado na wao wameshindwa kujisaidia wao wenyewe, kwa sababu lengo sio kumwacha mtume, lengo lilikuwa kama viongozi kumsaidia angalau hata kumpa kazi aweze kufanya apate nauli kidogo. Lakini changamoto nyingine ni kwamba ni swala zima la kuhusiana na afya. Watu kidogo mwishoni huku wameweza kuwa wadhaifu, wamekumbwa na malaria, homa ambazo tumeweza kuwazuia wasije kufika na kufanya utume ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam katika parokia ya Mtakatifu Paulo Mtume Ubungo Msewe.
Hii ni mwanzo kabisa, ratiba ikiwa bado mbichi. Kesho kuna ratiba moja nzuri zaidi pia. Je, mmejiandaje kwa ratiba nzima ya kesho?
Kwa sababu kwa ratiba ya kesho ni kwenda kituo cha hija Bagamoyo, ambapo Ukatoliki ndani ya nchi yetu uliweza kuingilia. Ni fursa kwa vijana wa Katoliki kuweza kuzungumza vema na Mungu kwa kusali, kuweza kuwaonyesha ndoto zao ambazo basi wamekuwa wakiota kwa muda mrefu, na mimi utakuwa ni wakati mzuri wa kufika pale waweze kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Basi na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, naamini atatujibu sawa sawa na mapenzi yake.
Nashukuru. Neno la mwisho kwa vijana wa Msewe pamoja na wa Mafinga, unawaambia nini?
Ninaweza nikawa na maneno mawili au ni moja tu, ni kwamba vijana wa parokia zote mbili tunachotakiwa ni kuwajibika. Kila mmoja atambue kwamba ana thamani ndani ya kanisa, na vijana ndiyo sasa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ajitambue ya kwamba anatakiwa kuwajibika kwa namna moja au nyingine kwa lengo la kuliendeleza kanisa la hapo baadaye.
Asante sana kaka Ibra, tutakutana wakati mwingine. Nashukuru sana.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina, amina. Bwana, ni la kiasi gani? Tuko katika ufukwe wa Coco jijini Dar es Salaam. Tukiwa moja kwa moja na katibu kutoka Mafinga, parokia ya Mafinga. Unajisikiaje kuwa hapa siku hii ya leo?
Kwanza bwana, ni furaha kubwa sana kwa sababu wengine ndo mara ya kwanza kufika mazingira haya, wengine ni wazoefu, lakini ni katika kujifunza. Vitu vingi viko Tanzania lakini hatutumii. Kwa mfano fursa za utalii zipo nyingi, lakini vijana wengi hatufiki. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kujifunza, na pia ukizingatia tulikuja kwa ajili ya kujifunza kidini, lakini tumepata wakati mzuri tena wasaa mzuri kabisa wa kutembelea mazingira haya, tunajifunza. Kwa hiyo ni furaha yani.
Kwa kawaida mlipangiwa siku 4 tu, je, mnatamani kuondoka kweli kwa raha kama hizi?
Sasa kwa raha kama hizi usitamanije?
Yaani
Lazima utamani.
kweli ni raha kiasi gani? Je, kwa siku ya kesho kwenda katika mji wa kihistoria, mji wa Bagamoyo, sehemu ambayo Ukristo ulifika Tanzania kwa mara ya kwanza. Je, mmejiandaaje na mtafanya nini mkifika katika maeneo yale ya Bagamoyo?
Kubwa kama nilivyosema mwanzo kwamba tulikuja kwa ajili ya kujifunza, kushirikishana uzoefu, lakini pia tukizingatia misingi na maadili ya kanisa letu Katoliki. Kwa hiyo lazima tujipange vizuri, ukizingatia sisi wote ni Wakatoliki na Ukatoliki ndio ulianzia huko. Kwa hiyo tuna mengi ya kujifunza, lakini pia tuna mengi ya kwenda kuyafanya kule. Inshallah Mungu atusaidie tufike kule, fanye vizuri.
Natamani nikuone kama unapiga piga mawimbi fulani hivi. Je, uko tayari?
Yaani aniingie tu.
Sawa, wote unaona hapo ni vijana kutoka parokia ya Ubungo Msewe pamoja na Mafinga. Wana furaha kuwa katika eneo hili. Nyuma ya kamera yupo kaka Gideon. Mimi ni Bedi Buleta, asante.
Kwani akimbia huko?